Sasa unataka kula mademu na vidole.
Aish.
Sa
Niko sawa nayo, niko sawa nayo msee, sawa?
Acha, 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 acha.
Niko sawa nayo.
Acha. Bana fresh, mambo vipi? Kwa mara nyingine zaidi mimi najulikana kama Brighton Thee PL, na huyu mwanadada ya siku ya Alhamisi wiki iliyopita nilifanyia kitu najulikana kama couple loyalty test. Kwa wale ambao unanifuatilia mnajua story yake jamani, eh? Yeye alikuwa kwa kundi la LGBTQ na akasema ya kwamba ameachwa, si eti alisema ya kwamba ameachwa, in fact aliachwa pale, mpenzi wake akasema ya kwamba hampendi na hamtaki. So sijui itakuwaje, ni aje mwanadada?
Ah, niko fresh.
Uliamua kumove on ama bado na saka dem mwingine?
Bado nafikiria hiyo maneno.
Unafikiria maneno?
Bado nafikiria, sijapona bado. Sijahili.
Nilikwambia kwamba nitakuletea jamaa nikupe jamaa changu vu.
Jamaa tena.
Leo nataka nikupe jamaa changu vu.
Jamaa si itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu, itakuwa ngumu kivipi?
Itakuwa ngumu. Na jamaa. Je, nimezoea hii side sasa. Ah, sijui itakuwaje.
Hebu angalia huko nikwambie kitu.
Kitu gani?
Unaona pale ni ile place inaitwanga aje?
Huku.
Ehe.
Huku si ni West ama?
So unaweza angalia mbele kama hujuangi places. Nimekuletea huyu jamaa. Huyu jamaa ako single.
What? Really? Sasa ah.
Huyu jamaa ako single. Cheki vile ni handsome, eh?
Baby D, niambie sasa.
Huyu jamaa aliniandikia message pale kwa WhatsApp after ile video akaniambia ya kwamba anakupenda zaidi ya kukupenda jamani, ndio maana amekuja hapa.
Niko poa. After ile video.
Nimemleta in form of a surprise. Niona itakuwaje.
Ah.
Hebu mwangalie uniambie kwamba kama anaweza hawezi. Hebu niambie.
Anaweza, naona ako sawa.
Ako fresh?
Ako fresh lakini
Bro, umeangukia mahali nakwambia.
Mm, kabisa.
Huyu mwanadada aliheartbreakiwa na mde mwingine, imagine bro.
Ala.
Lakini tuliona hiyo video ukaniambia kwamba umempenda.
Mm, kabisa.
Sawa.
uko sawa tu na venye niko hivi.
Mm.
Acha nisonge mbali kidogo niwape chance ya kubonga mbili tatu.
Ah, hivyo niko hivyo, eh?
Unaonaje D? Unaonaje ndio huyu jamaa nimekuletea?
Ah, naona ako sawa, naona ako sawa lakini
Hebu juana sasa. Nataka mpendane.
So jieleze, hebu niambie basi umenimeet leo. So niambie.
Okay, naitwa Kuria from Nairobi. Mi ni makeup artist na nimekupenda ile mbaya.
Oh. Wow, ulianza kunipenda lini?
Since niwatch hiyo video yenyu, ulinijaza ile mbaya.
Na ukaangalia tu ukaona mimi naweza kuwa type yako ama?
Mm.
Vipi tu vile tu niko hivi?
Ndio unauliza vibaya.
Eh? Eh?
Guys, si ushapendwa?
Zii, sasa unajua, yeye aliona tu video.
Ama unajifanya mgumu kwa kamera yani?
Eh? Ah!
Eh?
Aliangalia tu video akaona ananipenda. Uko sawa, uko sure?
Mm, kabisa.
Kenye unasema ni
100%.
Wa. Hiyo ni mama, mimi
Bro,
Mm.
sijapona.
mali ndo haya sasa.
Mm.
D, uliheartbreakiwa.
Hmm?
Na sitaki heartbreakiwa tena na mwanadada. Na nimekuletea jamaa hapa. Hiyo mambo ni LGBTQ.
Pia anaweza ni heartbreak.
Piga teke, achana nayo. Kwanza toa hii kitu.
Kwa nini?
Si nilikwambia nataka uachane na hii story.
Mm.
Ah, sijapona
Eh?
Utatoa tu.
bado, sijapona bado.
Una heal?
Na hili manze.
Cheki ile nashika na hili mazee.
Hapana, sasa mi nataka kubadilisha, nataka utoe, tusikizane.
By the way.
Hata nikupeleke mtaani, uone mother, mzae. Na mimi nikuje kwenyu, uniintroduce kama jamaa wako.
Oi, nikiwa tu hivi.
But sasa tukienda home itabidi outfit.
Outfit ifanye nini? Outfit siwezi change.
Hapana, sasa we can do something different.
Kwa nini usichange?
Unaweza vaa ndio trouser lakini kitenge African wear.
Ah, sasa niende nikavae vitenge?
Than
Hapana hiyo.
hivi, unajua hivi saa mamangu ataniuliza na date jamaa mwenzangu nini?
Mimi. Ah, sasa nimezoea hivi mzee. Nimezoea tu hivi. Sasa itakuwaje na change aje sasa?
Hapana, si pole pole, sisemi ni once, si tunaanza kudate ndio ikifika pahali pa kupeleka home umechange.
Ai, mi ai, hapana, mi siwezi change. Mi ni hivi tu.
Usijaribu kataa mwanaume kwa kamera. Wajua, wewe ulikuwa unapenda mdemu, mdemu akakuwa break. Can you try this man?
Mi I can't. Ai, siwezi. Sasa sikia anasema sijui kuchange, sijui nini.
Ah,
Unafaa kama uliona from the first time uliona hizo video na si nilikuwa nimevaa tu hivi.
ah.
Na si ulinipenda hivyo. So unafaa ukae tu hivyo sasa, hakuna ati change nguo ama nini.
Yeah, lakini ndio unaweza vaa hivi but tukienda home ama tukienda church you supposed to wear something different.
Sasa mimi pia mimi nikienda home kwetu mi huenda hivi. Sasa mbona nikienda home kwenyu ni change?
Okay, madha yangu ni madha wa kanisa.
Hata mamangu ni pastor.
Women's Guild. Sasa unaona nikikupeleka hivi madha yangu atazua. Alafu ni mama wa pale church hapo mbele. Sasa ukichange tu kidogo hata uvae dress ama kitenge trouser, it is not bad.
Hey, dress haiwezi nifuata. Dress haiwezi nifuata.
Okay, trouser ya kitenge, tunaenda tu church.
Ah, hapana.
Then
Mi sasa kama uko sawa na mimi nakaa tu hivi.
Kama uko sawa, mi navaa tu jeans na sag, tunaenda home.
Niko sawa, but sasa
Uko sawa hivyo?
we supposed to respect church. Hatufai kwenda church umevaa vibaya.
Kwani tunaenda church ama tunaenda kwenyu?
Si okay, after kwetu si lazima tuende tu introduced kwa church.
Yo, saa nataka mpendane bana, tuachie story start. D, acha hii story mingi, sijui uende kushagi huku ukienda huku.
Ai, sasa wewe, aje sasa, yani uliangalia tu kwa wasichana wote ukaona tu uni approach mimi.
Si wewe ni mdem?
Hata kama mimi niko tofauti, I'm different.
Allah.
Tofauti na nini?
Sasa vile niko hivi huwezi niambia ukiangalia mademu wengine ati wanakaa kama mimi tu hivi.
Okay, isipokuwa tu outfit, si wako na boobs, wako na kila kitu vile huko tu.
Sasa ungechukua hata namba unitext huko, uliniita tu hapa kwa kamera.
Hawana difference.
Si mbaya, hakuwa na namba
Hapana,
Zi,
yako.
sikupata namba yako.
hapo ungenifollow unifuate hata Instagram juu kama uliona hiyo video kulikuwa na details zangu hapo. Ungeangalia unitext. So si ati kukuja kunikatia hapa msee.
Okay, unajua sasa nilikuwa nataka kufanya kitu in public ndo watu wajue unaenda kupata mtu. Utoke, unaona?
By the way, na unapendwa.
Utoke kukula madem na kuheartbreakiwa. Mi nikuchukue, yani nikutunze, nikukande vizuri.
Ah, hapana, hakuna kitu. Mimi siwezi, I don't do dick. Sawa?
Okay.
Hiyo ndio nafaa uelewe na nilisema pale by the way. Si mbona ni nini ilikupendeza ukanini ukanifuata. Sijui ni nini.
Okay, unajua nilikupenda vile uko na ndo nataka kuchange. Unajua watu hubadilika.
What if I can't change?
Watu wengi, ngoja, watu wengi wako kwa LGBT community, wengine wana reform.
What? Nani hao wana reform?
Very true. Hiyo ni kweli.
Mimi si
Kuna wengi wana reform. Mimi kwa nikiangalia Instagram page yangu,
wenye wana reform ni sawa, ona? Wenye wana reform ni sawa. Mimi siko pale ku make fun of anything.
okay, lakini sasa unafaa reform cause your mom alikuleta hii dunia, huwezi hata ukamleta pia yeye, unaona?
Nani amesema siwezi mkaleta?
Hataki no.
Nani amesema siwezi leta? Nitaleta time ikifika, lakini si ati uende unanikusha.
Sasa si ndio mimi nataka iache kuwa aibu kwa mama yako.
Nani aibu gani? Nani amekwambia?
You can't introduce, no, you can't introduce a girl to your mom.
Cheki, tusifikishane hapo, aibu gani?
Ai, D.
You can't introduce a girl to your mom, but you can introduce me.
Naweza tusifikishane hapo tu, isiingie hivyo ati wewe sema tu ulikuwa unanitaka na hiyo story ishe.
D, kwani umekasirika?
Ananikatia aje huyu mtu?
Hapana.
Hukuona hiyo video na ungeni text huko bwana, huko nini?
Niliona na mbona sasa unataka kula mademu na vidole?
Ai.
Sasa
Niko sawa nayo, niko sawa nayo msee, sawa?
Acha, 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 acha.
Niko sawa nayo.
Acha, acha. Bro.
Niko sawa nayo mimi.
hakuna haja.
Sija complain wewe msee, ni nini?
Sasa unaona mimi nimekupenda vile uko.
Ah, bro. Like D.
Usijaribu kunifuata wewe.
Sa D, cheki. Like unajua hii kitu iko ifai kukaa serious. Like mbona unashika?
Hapana. Sasa huyu msee ananikuja leo kunikatia je kwa kamera?
Nilikwambia nakuletea mzee like mboy mwenye anaweza.
Okay, unajua kwa hiyo video hata si maboy by the way kuna wenye walini text, lakini wao namba yangu ilikuwa hapo by the way na walini text na nikawaambia.
Unacheki? Lakini mimi ndo nilikwambia nakusurprise.
Ah, hiyo surprise. Nilikuwa nafikiria hata ni surprise ya dem. Juu hata wewe uliona
Ai.
Sasa
nime
Oi, enda,
di
heartbreakiwa.
enda, enda, enda. Ai, cheki bro. Achana na huyu manzi.
aon kutupa.
Huyu hawezi.
Go ni noma.
Lakini si mbona uliamua kumchagua?
Lakini ako poa. Ukimwangalia anakaa dem poa.
Hadi unasema bado ako poa na amekuwa ashakuwekelea maze.
Haina noma, next time iko.
Cheki cheki vile anatufanyia.
Next time iko. Naweza jaribu tena tu.
Endeni huko.
Cheki director, cheki. Huyu dem anaweza kupiga ngumi.
Haina shida, bado di nakupenda ile mbaya.
Kwani amekasirika bro? Achana tu na yeye.
Amechachisha.
Like bro, achana na huyu dem, utapata dem mwingine sawa?
I hope so.
Anyway guys, kama mdem pale nje ni mrembo na anaweza taka kupenda huyu jamaa ako single, aliamua kupenda dem manake alikuwa kwa LGBTQ lakini ashamkataa jamani, sijui itakuwaje. Keep on subscribing at Brighton Thee PL na ukimtaka nifikie kwa hiyo namba yangu pale.